Nashukuru sana kwamba ni maelezo yake Mbashiri Adnan. Swali la tano tunapoelekea ukingoni mwa kipindi hiki ni kwake Mbashiri Idi. Je, masahaba wa Hazrat Mirza Ghulam Ahmed wa Qadian, amani ya Mungu iwe kwake, ni kama masahaba wa Mtume Muhammad, amani na baraka za Mungu ziwe kwake? Kwa nini?
Asante sana ndugu mwelekezi. Kwanza yafaa kuelewa kwamba hakuna pahali ambapo Hazrat Mirza Ghulam Ahmad Masih aliyeahidiwa alayhi salam au makhalifa wake au jumuiya kwa ujumla wanadai kwamba masahaba wa Hazrat Masihi aliyeahidiwa alayhi salam ni masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungu apisha mbali. Mungu apisha mbali. Bali sisi madai yetu ni kiasi hiki kwamba tunaeleza kwamba ikiwa kweli Hazrat Masihi Maud alayhi salatu wasalam anafanana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vivyo hivyo masahaba wa Hazrat Masihi Maud alayhi salatu wasalam pia wanafanana na masahaba wa mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapo tukiulizwa kwamba kwa nini tumetumia neno masahaba kwa ajili ya wafuasi wa Hazrat Masihi aliyeahidiwa alayhi salatu wasalam, basi jawabu lake ni hili kwamba Mwenyezi Mungu ameruhusu watumishi wake kufanya hivyo. Kwa mfano, neno Muislamu linatumika kwa ajili ya wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini Hazrat Ibrahim alayhi salam pia ameitwa Muislamu ndani ya Qur'ani tukufu. Mwenyezi Mungu anasema, ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniya walakin kana hanifan muslima. Yani Ibrahimu hakuwa Myahudi wala Mkristo, lakini alikuwa mwongofu Muislamu mtii. Hiyo ni sura Ali Imran ambayo ni ya 3 aya ya 68. Hapo neno Muislamu limetumika waziwazi kwa ajili ya Nabii Ibrahim alayhi salam ambaye hakuwa mfuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini akaitwa Muislamu kwa sababu wote wawili wanafanana zaidi na wakawa wenye kutimiza maana ya neno Muislamu. Vivyo hivyo neno msikiti au masjid limetumika ndani ya Qur'ani tukufu kwa ajili ya nyumba ya ibada ya Waislamu, lakini hata nyumba ya ibada ya Wakristo walioishi pangoni na walikuwa wafuasi halisi wa Hazrat Isa mwana wa Maria alayhi salam pia imetajwa kuwa masjid au msikiti. Mwenyezi Mungu amesema ndani ya Qur'ani tukufu, qala alladhina ghalabu ala amrihim lanattakhidhanna alaihim masjida. Yani tafsiri yake, wakasema wale walioshinda katika shauri lao, bila shaka sisi tutajenga msikiti juu yao. Sura Al-Kahf ambayo ni ya 18 aya ya 22. Je, maana yake ni hii kwamba kuhitajia nyumba ya ibada ya Wakristo kuwa msikiti ni makosa na dhambi na alama ya kufuru ya Qur'ani tukufu? Mwenyezi Mungu apishe mbali? La hasha. Kwa sababu hiyo Hazrat Masihi aliyeahidiwa alayhi salam akawaita wafuasi wake waanzilishi kuwa masahaba, kwa maana yeye alifanana na Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam katika sifa zake. Vivyo hivyo wafuasi wake walifanana na masahaba wa Mtume Muhammad mtukufu sallallahu alaihi wasallam. Hazrat Masihi aliyeahidiwa alayhi salam amesema, wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim, lamma yalhaqu bihim. Aya hii mradi wake ni huu kwamba baada ya upotevu mkamilifu kuna makundi mawili tu yenye kupata mwongozo na hekima na yenye kuishuhudia miujiza na baraka za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa kwanza ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam waliokuwa katika giza totoro kabla ya kudhihiri Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kisha baada ya hapo, kwa fadhili ya Mwenyezi Mungu, wakapata zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakaiona miujiza kwa macho yao na kuishuhudia bishara, na yakini ikaleta mageuzi yale ndani mwao, kana kwamba wakabaki roho moja tu. Kundi la pili ambalo kutokana na aya iliyotajwa hapo juu wanafanana na masahaba ni kundi la Masihi aliyeahidiwa.
Kwa kuwa kundi hili pia mfano wa masahaba ni lenye kutazama miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na lenye kupata mwongozo baada ya giza na upotevu. Na katika aya wa akharina minhum, ambapo kundi hilo limepewa fadhili, yaani wamepewa sehemu ya neema ya kufanana na masahaba radhiallahu anhum. Hii ni ishara kwa jambo hili, yaani kama vile masahaba radhiallahu anhum walitazama miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuzishuhudia bishara, vivyo hivyo wao pia watazishuhudia. Mtazame baada ya kutafakari katika miaka 1300, nani mwingine amezipata zama za aina hii za njia ya unabii? Katika zama hizi ambamo jumuiya yetu imeanzishwa imefanana na masahaba radhiallahu anhum kwa sababu nyingi. Hao wanaiona miujiza na alama kama walivyoona masahaba radhiallahu anhum. Hao wanapata nuru na yakini kutokana na alama na misaada mipya mipya ya Mwenyezi Mungu kama walivyopata masahaba radhiallahu anhum. Hao wanavumilia pigo la dhihaka na masihara ya aina za watu katika njia ya Mwenyezi Mungu na aina aina ya madharau na lugha chafu chafu na kukata mahusiano na udugu kama walivyovumilia masahaba radhiallahu anhum. Na wameendelea kupata maisha matakatifu kutokana na alama zilizo wazi za Mwenyezi Mungu na misaada ya kimbingu na mafundisho ya hekima kama walivyopata masahaba radhiallahu anhum. Ayamu Suluh, Ruhani Khazain, jalada la 14 ukurasa wa 304 hadi ukurasa wa 307. Asante sana ndugu mwelekezi.